Bodaboda ni sekta ya usafiri ambayo imepiga jeki sekta ya biashara nchini Kenya na pia mojawapo ya riziki inayoinua familia nyingi. Pamela amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanabodaboda wanapokea mafunzo kabla ya kuingia barabarani. Kando na hilo, kila mwaka huwa amewatengea asilimia chache ya ufadhili wake. Wanabodaboda katika kaunti ya Migori wanayo furaha kueleza jinsi wamepata mafunzo kupitia mpango wa Pamela na hatimaye fedha kupitia ngaafu ambazo zimeuinua na kupiga jeki sekta ya bodaboda.
Mimi ndio chairman wa Shivling Boda Boda Youth Group. Tuko hapa na washiriki ama wana members karibu 100 ambao tunafanya nao hapa kwa Shivling. Wote wamekuwa registered, tena wote wamekuwa vetted ndio wakakuwa registered kwa hiyo group. Kwa hivyo hiyo group tumekuwa tukiendelea kidogo kidogo, na kwa ile bidii ambayo tumekuwa tukifanya ilifanya Mama Pamela ama Women Rep Dr. Pamela Odhiambo alikuja hapa akatutembelea siku moja, akaona vile tulikuwa tunafanya hapa, tunatoa pesa, tunafanya table banking na merry go round yetu. Alafu yeye pia alikuwa amefurahi naye, akasema kwamba anaenda kutusupport. Kwa bahati mzuri sisi pia tumekuwa mojawapo wenye wamepata faida.
Kilichofanya tunashukuru, wakati tulienda kupewa hiyo msaada tulikuwa kama kikundi 200 na wote tulipata hiyo pesa. Hii group yetu tulifaidika, tulipewa pesa, na kwa saa hii mimi ni mwabiashara mdogo mdogo. Nikitoka kwa hii group kuna biashara yenye nafanya pale nyumbani. Hii pesa tuliweka hapa ilikuwa inatusaidia kwa table banking. Kama mimi nilipewa pesa nikaenda nikainua biashara langu.
When I started working in Migori County, I found them in such a desperate situation. Most of the time, people used to misuse them and would just hire them and go heckling all over the place. But when I sat down for a series of meetings with them and we educated each other, and they would shoot questions and I respond to them and I encouraged them and even went ahead and equipped them, for example, with the relevant training, which all of you saw in Migori County. I hired the services of Rocky Driving School, which camped into my county for almost about 2 to 3 months. And by the time they left, my riders had their licenses, they had known how to use the road, and they have been very critical. And in fact, I am happy to report today that Migori County economy is riding on boda boda. Today, we don't have as many vehicles in Migori County transporting passengers as we used to have before, or goods. Apart from the lorries that transport very heavy weight material like stones and building materials, most of the people prefer to use boda bodas for their own transport and transporting their merchandise from one market to another. And so I keep encouraging these young men and women, kudos. I think you are on the right track.
Kwa mara ya kwanza tumeona hiyo pesa ya NGAAF ikitembea katika Migori County, sababu ile regime ya kwanza hatukuiona, hatukujua mahali kunapelekwa, lakini sasa hii tumeona kama inafanya kazi. Tumeiona kwa hakika, tumeiona physically, sababu wakati tulikuwa tunakwenda kupeana pesa tulipewa karibu magroup kushinda 100 ambao tuliona wamekuja pale walipewa kila mmoja.
Hapa ni katika ukingo wa Ziwa Victoria ambapo Pamela amefaidisha vijana wengi katika sekta ya uvuvi. Vijana ambao wengi wao wamesoma na hatimaye kukosa ajira, Pamela amewanunulia mitungi ya kufuga samaki ndani ya ziwa hili. Wavuvi hawa wamekuwa na bashasha kutueleza kwamba kupitia ufadhili huu wa Mama County umebadilisha hali ya riziki.
Ufadhili wetu mwanzo tulianza kama group, alafu baadaye Mheshimiwa mjumbe wa Women Rep wa Migori County Dr. Pamela akakuja akatupatia kiwango fulani cha msaada ambacho kinatuwezesha kuendeleza ukulima wa samaki katika Ziwa Victoria under the cages.
This young man did not even do anything to do with marine engineering or knowledge at the university, but for lack of jobs, he decided to venture into this. And when I got to know Of this interest, I gave them that just some small support. And today, the rest is history. This guy has raised a team of over 175 young men with families that are actually feeding and enjoying their life because of the fish caging program that we did. At some stage, I gave them even life jackets and the things that they can use in the lake, and I'm just proud of them. And kudos to these young people because they have not let me down. I will still support you again and again as may be possible for me from through whatever resources or whatever capacity that I have.
Nitamwambia asante, maanake ukiangalia nyuso za wale ambao amewafadhili wamefurahia kabisa. Maanake tukiangalia kabla tujaanzisha mradi huu, tulikuwa wengine walikuwa hawajiwezi kujikimu, lakini kupitia mauzo ya samaki ambayo tunatoa hapa maisha yao yamebadilika.
Pamela amepata kufadhili watoto yatima kutoka kaunti ya Migori. Watoto hawa ambao hawana walezi, Pamela alichukua jukumu la kuwa baba na mama. Shule ya wasichana St. Clair iliyo Njiru katika kaunti ya Meru, wasichana kutoka Kuria na Migori kiujumla wamekuwa na furaha kutembelewa na mama yao Pamela. Mkabala wa shule hii ni shule ya upili ya vijana ya St. Francis. Wamekuwa na furaha kutembelewa na Pamela kwa mara nyingine. Zaidi ya vijana 30 kutoka Migori wamefadhiliwa na Mama County hadi chuo kikuu. Mwisho, katika eneo bunge la Uriri, Pamela amefungua kiwanda cha kutengeneza mgando tamu, yani yogurt maarufu Ray of Hope. Kiwanda hiki kimewapiga jeki wamama, wazee na vijana kutoka eneo bunge hili la Uriri. Mwenyekiti wa kiwanda hiki ameelezea jinsi Pamela alianzisha kiwanda hiki kupitia NGAAF na jinsi kimewafaidi kwa njia nyingi ambazo ni za furaha tele.
We found Daktari who took us for training and we started yogurt processing plant where we are now. We are doing yogurt and we are doing two flavors, vanilla and strawberry. And we are doing it at a capacity of 250 ml, which is already in the market. And as you can see, renovation is ongoing. Mama gave us a support of 50,000 to do the renovation. Apart from the CBO, we appreciate Mama because there are so many activities, especially in Uriri constituency and in South Kanyamkago's ward in specific, because I'm coming from South Kanyamkago ward. I can talk of the benefits that Mama has done. Mama has provided sanitary towels to our school girls. Mama has also supported farmers. We have 12 farmers within our wards who are doing pawpaw planting within our ward. Mama has also trained the mamas on food safety. As you can see, the pictures are there. And right now it is Ray of Hope that is being used to train the Uriri constituency on food nutrition and food safety through the collaboration of AgriFire, USAID and the NGAAF office.
Miradi mingi imepata kukamilika chini ya Mheshimiwa Pamela Odhiambo kama mwakilishi wa kike katika kaunti ya Migori. Nikisema kwamba anataja maendeleo na miradi ya Pamela Odhiambo mmoja baada ya mwingine, nitakuwa sawasawa naandika riwaya ambapo bila shaka Pamela atakuwa mhusika mkuu. Watazamaji, jina langu naitwa Felix Mwita, nimewaacha na kauli Mugala muwe haki na mpe. Shukran.